Filamu inaanza kwa kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Agu, hapa akiwa na vijana wenzie ambao walikuwa wanacheza mpira wa miguu. Agu alikuwa ni kijana mmoja ambaye ni mcheshi sana. Muda mwingi alikuwa anautumia kucheza na marafiki zake, na yeye anatuelezea ya kwamba kutokana na vita zinazoendelea kwenye taifa lao, michezo na furaha hufanya kusahau matatizo yote wanayoyapitia kila siku. Taifa hili ambalo alikuwa anaishi Agu kwa sasa alikuwa anapitia kwenye kipindi cha vita, lakini wao sehemu ambao alikuwa anaishi kwa sasa kwenye kijiji chao kulikuwa kuna jeshi la watu wa Nigeria ambao ndio waliokuwa wanasaidia kuweza kuweka ulinzi. Agu alikuwa anaishi kwenye familia moja ya Kikristo. Kwenye familia hii alikuwa anaishi na baba na mama pamoja na kaka yake mmoja wa kiume na mdogo wake mmoja wa kike, lakini pia bila kumsahau babu yake ambaye kwa sasa alikuwa na umri wa uzee. Japokuwa kijiji chao kilikuwa kinalindwa, lakini mara nyingi kulikuwa kunasikika milio ya risasi pamoja na mabomu kwa mbali iliyokuwa inatokana na vita iliyokuwa inaendelea katika taifa hili. Lakini siku moja wanakijiji waliweza kukusanywa kwenye kanisa moja na kupewa taarifa ya kwamba vita inazidi kusogea ndani ya hiki kijiji, na hivyo inatakiwa wamama pamoja na watoto wadogo waweze kuwekwa kwenye magari na kupelekwa mjini, sehemu ambayo alikuwa anaamini na usalama zaidi kuliko hapa kijijini. Lakini Agu pamoja na familia yake pindi walipofika sehemu ambapo kulikuwepo na magari ya kuwapeleka mjini, mama pamoja na mdogo wake waliweza kupata nafasi, lakini yeye alikosa nafasi na kuambiwa ya kwamba nafasi ndani ya lile gari zimejaa, hivyo magari yakaondoka yakamwacha yeye pamoja na baba yake akiwa amesimama pale. Na kwa kuwa vita tayari ilikuwa imeshaingia kwenye hiki kijiji, hivyo wananchi ambao walikuwa wamebaki sehemu hii ikabidi waweze kujificha, na kipindi ambacho alikuwa wamejificha, milio ya risasi iliendelea kulindima kwa upande wa nje. Lakini muda si punde jeshi la taifa hili liliweza kufika kwenye hiki kijiji, na kina Agu ambao walikuwa wamejificha pamoja na wanakijiji waliokuwa wamebaki waliweza kutolewa sehemu ile na kupigishwa magoti kwa upande wa nje, sababu sergeant ambaye alikuwa anaongoza hili jeshi la serikali aliwaona watu hawa kuwa ni maspai, hivyo akatoa amri waweze kuuawa. Wananchi waliweza kujitetea jinsi wawezavyo, lakini ilikuwa ngumu kwa sergeant huyu kuweza kuwaamini, hivyo wanajeshi wake wakawapiga risasi baba wa Agu pamoja na baadhi ya wale wanakijiji. Lakini Agu pamoja na kaka yake walifanikiwa kutoka sehemu ile, na kabla hawajalifikia poli ambalo lilikuwa mbele yao, kaka yake alipigwa risasi na kupoteza maisha pale pale, lakini Agu alifanikiwa kukimbia sehemu ile na kuelekea polini. Agu aliweza kutumia usiku wa siku ile sehemu moja ambapo alikuta kibanda kilikuwa kimetelekezwa, na ndani ya kile kibanda alikuta kuna sufuria, na kwa kuwa alikuwa na njaa alijaribu angalau kuweza kuwasha moto, lakini juhudi zake hazikuzaa matunda. Asubuhi na mapema aliendelea na safari ya kuchanja mbuga katikati ya hili poli akiwa haelewi ni sehemu gani anaelekea, lakini baada ya kutembea hatua kadhaa alikamatwa na genge moja ambalo lilikuwepo katikati ya msitu huu. Hili genge bwana lilikuwa lina watoto wengi ambao walikuwa na umri sawa na Agu, na moja kati ya mtoto aliyekuwepo kwenye hili jeshi alikuwa ni mtoto mmoja mwenye sura ya kazi ajulikanaye kwa jina la Striker. Hili kundi la hawa watoto bwana alikuwa usiombe ukutane nao, kwani walikuwa wanabeba silaha hatari kama vile mapanga pamoja na bunduki zenye uwezo mkubwa kama vile AK47. Na kiongozi wa hiki kikundi alikuwepo bwana mmoja ajulikanaye kwa jina la Commandant. Agu kwa kuwa alikuwa hana pa kwenda baada ya kupigwa mikwala na Commandant, aliunganishwa naye kwenye hiki kikosi na kupelekwa katika kambi yao, kambi ambayo ilikuwa inapatikana juu kabisa ya milima katikati ya poli. Na huku Agu pamoja na watoto wengine ambao walikuwa hawana mafunzo ya kijeshi wakaanza kupewa mafunzo ya kijeshi chini ya uangalizi wa mtaalamu wetu Commandant. Na hapa kulikuwa hakupewe tu mafunzo ya kijeshi peke yake, bali kulikuwa kuna muda walikuwa wanakaa chini na kupewa sumu za kuambia kwamba sisi tunapata tabu sababu ya wanasiasa wachache ambao wao wamekamatilia madaraka na kupata faida binafsi pasipo kutujali sisi wananchi. Hivyo sisi tutapambana kama jeshi la ukombozi kwenda kuwatoa wao madarakani ili tuweze kupata kutengeneza taifa ambalo litatujali na sisi wanyonge. Wengi watoto ambao walikuwepo kwenye hiki kikosi walikuwa wamepoteza familia zao kutokana na vita iliyokuwa inaendelea. Hivyo hapa mtaalamu wetu Commandant aliweza kutumia hii fursa kuendelea kuwajaza sumu hawa watoto na kuambia ya kwamba sisi tumeanzisha hili jeshi ili tuweze kujilinda wenyewe dhidi ya serikali ambayo imeshindwa kutulinda, lakini pia tunakwenda kupambana na jeshi ili tuweze kulipa visasi sababu wao wameweza kutulia familia zetu. Hii ikaendelea kuwatia sumu hawa watoto na kuendelea kumheshimu Commandant na kumtii kila siku, sababu kwa sasa walikuwa wanamuona kama vile yeye ndiye baba yao. Ukimaliza mafunzo kwenye jeshi hili la mtaalamu wetu Commandant, kabla ya kuweza kupewa silaha na kujiunga rasmi kuwa mpambanaji wa mbele kwenye hiki Mikosi, ilikuwa ni lazima uende kwa wazee ambao watakwenda kukufanyia tambiko na kuweza kukukabidhi kwenye mizimu. Agu alifanikiwa kupita hizi sehemu zote akiwa pamoja na wenzake, lakini ikabaki sehemu moja ambayo ilikuwa inatakiwa upite katikati ya watu ambao walikuwa wanakupiga na magongo, na endapo ukishindwa kufika mwisho wa safari basi ilikuwa unatolewa kafara kwenye mizimu. Na Agu alifanikiwa kufika, lakini mmoja kati yao aliweza kuanguka kabla ya kufika mwisho wa ile safari, hivyo akatolewa kwenye mizimu, na kisha damu ile iliweza kutengenezwa na kuwekwa kwenye chupa ambazo kila mwanajeshi wa mtaalamu wetu Commandant ilikuwa anatakiwa azivae shingoni kwa ajili ya kinga, lakini pia ulinzi. Na baada ya kuweza kumaliza hizo prosesi zote, bwana walipanga mstari na kupigwa risasi ili kuweza kujaribia kwamba zindiko lao limeweza kufanya kazi au la. Baada ya Commandant kuweza kujiridhisha, bwana leo hii waliingia kwenye mission, lakini Agu hakupewa bunduki, bali yeye alikuwa kazi yake ni kubeba risasi. Walienda kujitega kwenye daraja ambapo hapa waliweza kuivamia jipu pamoja na truck iliyokuwa inapita. Misheni yao iliweza kufanikiwa baada ya kuweza kuwamaliza watu wote sehemu ile na kuchukua kila kitu ambacho kilichokuwa kinawafaa, lakini mmoja ambaye aliyekuwa amebaki alipelekwa mpaka kwa mtaalamu wetu Commandant, na Commandant baada ya kumuona aliweza kumuita Agu na kumpatia machete na kisha kumpa amri aweze kumpiga panga la kichwa ili aweze kummaliza. Huyu bwana aliweza kujitetea kwa huruma nyingi sana, maneno mengi aliweza kumtoka ili aweze kuonewa huruma. Na Agu kwa kuwa alikuwa hajawahi kuua, hivyo hapa alikuwa na sita, lakini baada ya kupewa sumu na mtaalamu wetu Commandant, Agu aliinua panga lake na kumpiga huyu mtaalamu la kichwa, lakini pia Striker naye akaweza kuingia kumsaidia mtaalamu wetu Agu kumkatakata huyu raia ambaye alikuwa hana hatia yoyote, na hawa watoto wawili waliweza kumshambulia mtaalamu wetu pasina huruma yoyote. Agu tukio hili liliweza kumpa credit, na mtaalamu wetu Commandant anampatia Agu bunduki kwa mara ya kwanza na kumpatia hongera kutokana na ujasiri aliyouonyesha. Hawa wadau walikuwa hawana chombo chochote cha usafiri, na kwa kuwa walikuwa wameua watu wote ambao walikuwa ndani ya haya magari, hivyo waliweza kuyatumia kuelekea katika mji mmoja kwa lengo la kwenda kuchukua waweze kuumiliki. Na baada ya kufika hapa waliweza kupambana na jeshi la waasi ambao walikuwepo katika mji huu, na kipindi ambacho jeshi lake la kwanza ambalo walikuwa wamelituma lilikuwa kama vile linazidiwa, Commandant aliamua kuongoza jeshi lake yeye mwenyewe, huku akiimba nyimbo za kabila lake kuweza kuwatia mizuka hawa watoto ambao walipambana pasina uoga wowote na kufanikiwa kuuteka huu mji mzima. Wakati wa jioni, Agu katika tafuta tafuta yake kwenye miili ya maskari aliyokuwa amepoteza maisha alifanikiwa kukuta karatasi ambayo ndani yake kulikuwa kuna madawa ya kulevya, na kwa kuwa yeye alikuwa hatumii, hivyo hapa akamfuata rafiki yake ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Striker. Lakini pindi alipofika kwa Striker alipewa taarifa ya kwamba anahitajika kwenda kwa Commandant. Hivyo hapa Agu alielekea kwenye ofisi ya Commandant, lakini baada ya kuingia ndani alimkuta Commandant anaongea na Supreme Commander ambaye alikuwa anampatia hongera kwa mafanikio ya kuweza kukamata mji, lakini pia alikuwa anampatia mission ya kwenda kufanya kazi ya kuuteka mji unaofuata. Commandant alifurahi sana, lakini baada ya kuweza kumaliza kuongea na simu, Agu alimpatia yale madawa ya kulevya mtaalamu wetu Commandant, na Commandant kwa kuwa alikuwa na furaha sana siku hii ya leo, hivyo hapa akampatia ujuzi Agu na kumwambia ya kwamba katika jeshi kuna umuhimu sana wa kuwa mtiifu na kufuata sheria pamoja na amri ambazo umepewa na wakuu wako hata kama hauzipendi. Lakini pia akaendelea kumtia moyo mtoto huyu Agu na kumwambia ya kwamba ukiendelea kuwa mtiifu utafika mbali, sababu wewe una uwezo wa kuongoza watu. Commandant akiwa chumbani kwake pamoja na Agu alikaa chini na kuanza kuvuta yale madawa aliyokuwa amepatiwa, na kisha akalaza mgongo wake katika kitanda chake na kuweza kumuita Agu ili aweze kumpatia burudani. Baada ya pale, Agu alitoka ndani akiwa amenyongea na uso wake ukionekana kama mtu ambaye amepoteza matumaini. Lakini Striker kwa kuwa alikuwa anaelewa kile ambacho kimemkuta Agu mle ndani, aliweza kumchukua rafiki yake huyu na kwenda kumtia moyo. Siku inayofuata jeshi la kina Agu likiongozwa na Commandant walielekea mpaka katika mji ambao Commandant alikuwa amepewa amri kwenda kuchukua mji huu bwana. Kipindi walipofika hapa waliweza kuua raia wengi wasiokuwa na hatia, lakini Agu pamoja na vijana wenzake waliingia katika nyumba moja na kumkuta mama akiwa na mtoto wake wamejificha. Na baada ya mama yule kuweza kutolewa, Agu alikwenda akamkumbatia kizani kwamba ni mama yake, lakini baada ya kuinuka na kutambua kwamba yule si mama yake, Agu kichwa chake kikiwa kimevurugika alimpiga risasi yule mwanamke, kipindi ambacho moja kati ya kijana mwenzake alikuwa anajaribu kuanza kumbaka. Baada ya pale walimuua pia mtoto wa yule mama kwa kumkanyaga. Commandant baada ya kufanikiwa kuchukua tena huu mji, Supreme Commander aliweza kumwita ili waende kuonana naye. Hivyo hapa akawachukua vijana wake mpaka katika sehemu ambayo anaishi Supreme Commander, lakini baada ya Kufika pale mtaalamu wetu alipigwa benchi mpaka asubuhi, na hii mtaalamu wetu ilimtia hasira sana, lakini alikuwa hana jinsi, sababu yule alikuwa ni bosi wake. Kwenye maongezi ya watu hawa wawili, mtaalamu wetu aliambiwa ya kwamba atapewa cheo cha Deputy Security Chief. Hii ikamshangaza kidogo mtaalamu wetu Commandant, na akamuuliza Supreme Commandant ya kwamba wewe si uliniambia utanipa ujenerali, imekuwaje leo hii unataka kunibadilishia cheo? Supreme Commandant akamwambia mtaalamu wetu ya kwamba wewe ni mwanajeshi, lakini mimi ni mwanasiasa, lakini pia usisahau ya kwamba mwanajeshi siku zote kinachomfanya aonekane kuwa ni askari mzuri ni utiifu, na bila utiifu inakuwa sawa na kazi bure. Commandant ofa alionekana kama kuikataa, lakini akaomba kwenda mjini yeye pamoja na vijana wake kwenda kusherekea ushindi huu waliokuwa wameupata. Safari yao usiku huu bwana uliwapeleka mpaka katika jumba moja la makahaba, ambapo hapa mtaalamu wetu Commandant akaelekea chumbani pamoja na mwanamke mmoja, lakini pia msaidizi wake na yeye akachukua mwanamke mwingine kuelekea naye chumbani. Lakini Agu pamoja na Striker wao walibaki wakila vyombo upande ule wa baa huku wakiangalia televisheni, lakini ghafla ilisikika risasi na msaidizi wa mtaalamu wetu Commandant aliweza kutolewa ndani huku amebebwa tumboni mwake akionekana ameumizwa vibaya. Commandant Haile Haile aliweza kutoka chumbani mwake na kutoa amri ya kwamba wanawake wote wa sehemu hii waweze kupigwa risasi, lakini pia wao waweze kuondoka katika hili eneo. Na kwa kuwa ofa ya Supreme Commandant alikuwa ameikataa mtaalamu wetu, hivyo hapa alichukua jeshi lake na kurudi nalo mpaka kambini kwao. Lakini safari moja wakati wa usiku, kipindi ambacho alikuwa amepumzika, mabomu alipigwa sehemu hii ambayo alipelekea watu wengi sana kupoteza maisha, na hali hii ilipelekea hawa wananchi kuwa hawana sehemu ya kuelekea, wakawa ni watu wa kuhama kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, na kila hatua ambayo alikuwa anapita walikuwa wanakumbana na vita. Na siku moja wakati ambao walikuwa wanaendelea na safari zao, Agu aligundua rafiki yake amepigwa risasi ambayo imempelekea kushindwa kutembea. Agu alichukua jukumu la kumbeba Striker, na baada ya kumbeba kwa hatua kadhaa, leo hii Agu anampoteza rafiki yake mzuri sana Mr. Striker. Agu alilia kwa uchungu, lakini alikuwa hana la kufanya zaidi ya kuendelea na safari. Na kwa kuwa msaada wa chakula pamoja na silaha kwa mwanzoni alikuwa anapewa na Supreme Commander ambaye kwa sasa wamegombana na Commandant, hivyo hapa walikuwa hawana sehemu ya kupata chakula wala silaha. Mtaalamu wetu Commandant akaamua kuchukua jeshi lake na kuwapeleka sehemu moja ambapo kulikuwa kuna migodi kwa ajili ya kwenda kujaribu kupata chochote kitu ambacho kitakuwa kinaweza kuwasukuma siku mbili tatu. Lakini baada ya siku kuweza kupita wakiwa sehemu ile, hawakufanikiwa kupata chochote na silaha zilikuwa zimeishiwa risasi. Hivyo hapa msaidizi wake na Commandant akaweza kumfuata na kumwambia ya kwamba anahitaji kuondoka sehemu hii, kwani hawana risasi ambazo anaweza kuzitumia endapo akivamiwa na maadui. Lakini pia watu wengi wanapoteza maisha wakiwa sehemu hii kwa sababu ya kukosa chakula. Commandant alijaribu kuwashawishi lakini ilikuwa ngumu. Hivyo hapa msaidizi wa Commandant pamoja na kikosi kizima waliondoka sehemu ile, lakini kabla hawajatoka katika lile poli waliweza kukutana na jeshi la Umoja wa Kimataifa ambalo liliwaweka chini ya ulinzi na kuwanyang'anya silaha zao. Agu pamoja na kikundi chake baada ya kukamatwa aliweza kupelekwa katika kituo kimoja kilichokuwepo ufukweni mwa bahari ambacho kilikuwa kinalea watoto waliokuwa wanaishi kwenye mazingira magumu. Hapa watoto walikuwa wanacheza michezo mingi ikiwemo mpira wa miguu na wengine kuogelea. Lakini pia Agu kwa kuwa alikuwa amepitia maisha ya kufanya ukatili mwingi, lakini pia matumizi ya madawa ya kulevya, hivyo siku moja moja akawa anakutana na mshauri kwa ajili ya kuwekwa akili yake sawa. Tunamaliza picha yetu kwa Agu akielekea baharini kucheza mpira pamoja na watoto wenzake. Lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili uwe mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.